Massanza unaposti? Una jambo zito.
Napitia wale ambao walikuwa wanambeza Chama. Nataka nione sasa hivi wana hali gani. Wale ambao walikuwa wanasema Singida sijui mmesajili wachezaji wa maji ya jioni. Maji ya jioni Chama. We.
40 kasoro.
Eti 40. Yuko wapi alikuwa anasema 40 kasoro?
Chukuchuku.
Singida Black Stars ikifanya usajili, watu wengine inabidi wakae pembeni wachukue darasa. Sisi hatufanyi usajili wa miemko. Tunafanya usajili tukijua huyu tukimweka pale akacheza na yule, moto wake ndo kama huu. Wakati tunasajili Chama ndo usajili wa mwisho Singida Black Stars. Alikuwa kwenye mipango yetu, lakini ilikuwa kwanza tunaimarisha nani anaenda kucheza na Chama. Unajua huwezi kumleta tu Chama, utamdhalilisha.
Mtaalam Chama.
Yule mtaalam, yule ni mchezaji wa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunamwandalia kwanza watu wa kucheza naye. Tulivyowapata, tukamwambia baba njoo umalize kazi. Amekuja Chama, ameondoka bingwa hapa, ametupa ubingwa. Huu ushindi una mchango mkubwa sana wa Chama na ndio maana amekuwa mchezaji bora wa mashindano.
2-1 akatupia mbili zote peke yake Chama.
Huyo ndo Chama sasa. Na hapo bado ameungana na Singida juzi tu. Hata majina ya wachezaji wengine hawajui. Yani wengine ndio wanasema huyu ndio okay Andy, kwa sababu Andy Kofi anapiga. Huyu ndio bado anaendelea kuwafahamu taratibu, lakini anaisaidia timu. Ni usajili mzuri ambao unaanza kutulipa mapema sana na sisi hatushangai kwa sababu tulikuwa tunafahamu ubora wa Chama ni wa namna hii na nyenye ubingwa raha sana.
Ubingwa raha eh?
Kuna timu haziwezi kuelewa ninachojisikia sasa hivi.
Ni kweli. Kama kina nani lakini?
Kuna komando ambaye hajawahi kushinda hata vita moja, anajiita komando. Vita ndo kama hizi.
Komando nani unataka kusemaje?
Nachosema mimi nimefurahi tumechukua ubingwa wetu wa kwanza.
Msijilinganishe kasema huyo komando sasa.
Sasa yeye ndo asijilinganishe. Ana nini cha kuniambia sasa hivi komando?
Kwamba semaji sasa hapo ndo unamzungumzia.
Semaji handsome la ubingwa.
Unaongeza neno ubingwa sasa hivi, la ubingwa.
Sasa hivi naweza hata nikapiga picha nimekaa hivi na siweki caption.
Na watu wakaelewa nini kina.
Watu wanakuja wanaandika bingwa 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 bingwa. Ndio raha.
Unaona raha kiasi gani?
Ndio raha ya ushindi. Huu ushindi ni ushindi wa alama kwa sababu ni ushindi wa kihistoria. Katika historia ya Tanzania haijawahi kutokea kombe likavuka Morogoro. Makombe yote yanaishia Dar es Salaam na Morogoro yenyewe Mtibwa alichukua ubingwa sijui miaka mingapi huko iliyopita. Haijawahi kutokea kombe likavuka pale Morogoro kwa miaka ambayo mimi naifahamu. Lakini kwa mara ya kwanza tumevunja mwiko, una load. Load vizuri, hakuna hiyo historia.
Nasikilizia mlio.
Kwa hiyo sisi tumevunja mwiko ambao ni kwa muda mrefu haijatokea na kwa mara ya kwanza inaenda kwa Singida Black Stars kule nyumbani Singida. Najua sasa hivi wana Singida huko sasa hivi ni shangwe tu namna hii.
Acha bana.
Tumewaheshimisha sana mashabiki wetu na tunaamini sasa tunaenda mwanzo mpya na Singida Black Stars sasa hivi imeshaingia rasmi kwenye kundi la timu kubwa.
Tuzo kama zote Singida Black Stars, Kagame Cup.
Bwana we, tumepata matuzo, mabegi yamejaa, tunaondoka sasa hivi rafiki. Kweli winner anachukua, mshindi anachukua kila kitu. Sisi hatujaridhika na ubingwa huu. Ubingwa huu ni mwanzo mzuri wa msimu wa 25-26. Ukizungumza na kocha bado anakuambia anaendelea kuimarisha kikosi, bado hajafikia kwenye 100% ambao anazitaka, lakini angalau imagine hapo tunajipanga panga, lakini tumechukua ubingwa wa CECAFA. Tunaamini msimu huu utakuwa msimu bora. Mpaka sasa hivi umeshakuwa msimu bora kwenye historia yetu.
Tumechakata sana maombi pale juu.
Bana. Kumbe ulikuwepo unanichungulia? Nyie asiwaambie mtu. Chukuchuku hawezi kuelewa haya, hajawahi kucheza fainali hata moja, hajawahi, hawezi kuelewa. Kuna watu najua watataka kuubeza ushindi huu wa Singida Black Stars.
Ubingwa huo.
Ubingwa wetu wa CECAFA. Watu wanaanza kusema nyie bwana ubingwa gani? Simba hayupo, Yanga hayupo, Azam hayupo, na ujumbe wao. Kuna timu ilicheza mechi moja ya ubingwa ya kuchukua kombe na mechi hiyo hiyo walivyoshinda wakachukua wakaja kutusumbua hapa. Tena sio muda mrefu. Walienda kucheza, unafikiria Yanga. Yanga wamecheza na Rayon Sports mechi moja tu wakapeana kikombe na wamekuja kutusumbua.
Walifanyaje?
Na hao ni wazoefu wa michuano na wazoefu wa kuchukua ubingwa. Lakini ubingwa una raha yake, kila ubingwa una raha yake. Sisi hata angekuwa nani tungechukua ubingwa tungeshangilia. Kwa hiyo ubingwa huu watu wache. Watu wache tufurahie kile ambacho tumekipata, kwa sababu usiposhukuru kwa chochote unachokipata huwezi kushukuru lolote ambalo hata ukifanywa kubwa kiasi gani. Na wasifikiri mashindano haya ni madogo. CECAFA ni mashindano ambayo yanashirikisha timu za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mzunguko wote huu. Kwa hiyo ni kombe lenye historia, ni kombe kubwa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Mtaala ametacha pale na tuzo yake kipa bora wa michuano.
Hakuamini. Unajua Metacha amecheza mechi tatu. Leo mechi mbili akacheza Masalanga.
Metacha akasema, sasa mimi nitapata kweli? Kwa alivyotangazwa pale kidogo adondoke. Nikamwambia Metacha, wewe ndio Metacha ambaye sisi tunakujua. Kama wataalamu wamekaa wakaona wewe unastahili kuwa golikipa bora mashindano, hawakukosea. Umefanya kazi kubwa sana kwenye mashindano ya CECAFA na tunajivunia. Sisi kila mchezaji wetu ana kitu ambacho amekifanya kwenye mashindano haya. Na Miguel Gamondi kipekee kabisa, tumpigie makofi. Gamondi, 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 Gamondi. Gamondi amekuja Singida Black Stars ana siku 36 tu mpaka sasa.
Kumbe
Siku 36 aiandae timu, awajue wachezaji wanachezaje, aweke mifumo, lakini yeye amezitumia siku 36 kuchukua ubingwa. Unafikiri kocha wa masihara huyo?
gari limewaka mapema mno.
Huyo ndo Gamondi, huyo ndo Gamondi. Gamondi ni kocha wa viwango vya hali ya juu. Yaani sisi usajili ambao tumeufanya kuanzia benchi, kuanzia squad, msemaji.
Mpaka msemaji umejiweka humo humo kwamba atakuja sana makombe kwa kuanza hapa.
Kila idara ya Singida Black Stars, uongozi makini wa timu yetu ulihakikisha unaweka watu wa maana, na ndio maana tunapata mafanikio haya. Nimshukuru pia mlezi wetu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Tunaiona nguvu yake, tunaona support yake, namna ambavyo anatutia moyo, namna ambavyo anatusaidia kwenye mambo mengi hapa na pale. Hatimaye tumempa heshima leo na tutalipeleka kombe hili kwa anaendelea tu na kampeni sasa hivi, hatutaki kumsumbua, lakini hili kombe lazima twende tulipeleke nyumbani au popote pale ambapo tunaweza tukalifikisha, tukamwambia mlezi asante kwa hili na tutakuletea mengine zaidi ya haya, uendelee kufurahi.
Unawaambiaje sasa wale ambao walikuwa wanachukulia poa kwamba Singida hana lolote, watashiriki tu lakini mwisho wa siku watatoka tu?
Lolote ndo hili sasa. Wewe unasema hamna lolote na tuna kombe. Tayari sisi tumeshakuwa mabingwa. Hiyo ni historia kwetu na tunamshukuru Mungu, lakini safari ndo inaanza. Huu ni mwanzo. Tumeanza vizuri na mguu wa kulia, lakini bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Ligi ni marathon, ni mbio za muda mrefu. Kwa hiyo lazima tujipange vizuri, tuende tukafanye vizuri, tusiwaangushe mashabiki wetu. Sasa hivi wana raha. Hawataki tena kwenda kuanza kuwa na wasiwasi wasiwasi. Singida anapocheza watu wanatakiwa wajue kwamba inacheza timu ya ushindani kweli kweli. Lakini tutakutana. Sasa hivi tunachokiwaza, je, ni Kishai na Kishai TV.
Niambie. Kabisa.
Naomba ili mlichukue.
Tunalibeba.
Twendeni Rwanda.
Tunakwenda Rwanda.
Wiki hii timu inasafiri natoka hapa Dar es Salaam na tumewapatia usafiri. Hiyo ndo Singida hiyo.
Safari tunayo baba. Safari tunayo.
Tumewapatia usafiri maalum ndugu zetu wanahabari, mji mwae mwae. Twendeni Rwanda, twendeni tukacheze mechi yetu ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Rayon Sports. Jumamosi tusio mbali. Tunacheza mechi yetu ya kwanza pale Kigali, uwanja wa Pele, na tukimaliza hapo tunakuja Dar es Salaam, tunaua mzunguko mechi ya pili, tunasikilizia sasa mpinzani wetu ambaye anakuja mbele yetu, hao makundi. Dua tu za Watanzania ambao wamekuja uwanjani hapa na ambao wanatuombea mema zitatuvusha, tunaamini bila shaka.
Na mnajiona kabisa makundi hao mnavuka.
Pagumu, lakini tunaenda kupambana. Hata hapa palikuwa pagumu, lakini tumepambana, tumevuka. Hiyo ndio mentality ya Singida Black Stars. Na msimu huu tuna mwendo wetu.
Ambao ni upi?
Tunapiga pap pap pap, alafu tunapiga pap pap pap, alafu tunafanya ha. Sasa nikiunganisha ni
Maana yake ni
maana yake muda wetu huu chui.
muda wenu.
Huu sasa ni muda wetu chui. Kila shabiki wa Singida Black Stars akikutana na mtu asiongee sana, ni mwendo wa hapa tu.
Kaanzisha nani?
Masanza.
Sasa ni
Hiyo nitaiambukiza kwa mashabiki wote wa Singida Black Stars mpaka ikae, wajue kabisa sasa hivi tuna confidence. Huu ndo muda wetu.
nikurudishe nyuma kidogo hapa tukiwa tunamaliza maliza. Ulizungumzia kuhusiana na usajili wa Chama kwamba yeye ndiye alikuwa mchezaji wa mwisho kusajiliwa Singida Black Stars. Kuna wachezaji mlikuwa mnataka kwanza kuwasajili ndo aje Chama. Wakina nani wanaweza kutudokeza?
Ambao wacheze na Chama? Idris Diomande mlainishaji pale mbele. Lamin Jaju winga. Hapa chini kuna katikati dimba la kati.
Senegal na Gambia yule Lamin.
Na amecheza Ulaya kule Ufaransa. Khalid Aucho tutaka tumhakikishie pia ulinzi uko vizuri. Yaani Chama anapokuwa anataka kufanya vitu vyake anajua hapa nyuma kitazama hivi, Aucho nakujua brother. Wanalisakata. Kwa hiyo tulitaka tumuimarishie maeneo hayo. Wengine wapo wakina Keyekeh, wakina Andy Kofi, Andy Kofi mwanaume yule. Wapo, tulikuwa tunajua hatuna shaka nao, lakini hapa kwa sababu aliondoka Soa, aliondoka Bada. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuhakikishe tunapata replacement ndo tumlete Mfalme Chama Clatous Chota. Amekuja na ametuonesha kwamba hatukukosea, hesabu zetu zimeenda vizuri na Chama sasa hivi ana shine tu namna hii. Yaani Chama sasa hivi anazidi kuwa handsome.
Acha bana. Baada ya kutoa Singida Black Stars.
Singida Black Stars inampa furaha. Amekuja kuivusha timu kwenye mashindano magumu, kuipeleka fainali na kwenda kuchukua kombe. Wewe unadhani anajisikiaje?
Itakuwa vizuri sana.
Na wale ambao walikuwa wanafikiri tumesajili Chama kwa kubahatisha bahatisha kujaribu kuchukua chukua wachezaji ambao wanaona kama wameshatumika sana. Chama hajatumika sana. Yaani kama watu walimtumia Chama walimfaidi kwa asilimia 15 peke yake.
85.
Za anamalizia Singida Black Stars.
Tunaenda kumkamua utamu wote wa Chama hapa.
Masanza.
Raha tu.
Leo mnalala kweli?
Si mmeona Chama alichokifanya? Sasa ndugu zangu Kishai, kaka wewe sio unakaa tu nyuma ya kamera, twende tukale bata. Leo tunaenda kula bata, tunaanzia Superdome hapa.
Wapi?
Kuna party imeandaliwa na CECAFA, tunaenda kuwapongeza mashujaa wetu, lakini baada ya hapo sasa kila mtu na mtu wake.
Eh?
Kama huna connection mjini utajua hujui.
We.
Kila mtu na mtu wake. Wale ambao tumeoa tunaongea na video call na wapenzi wetu tunalala. Lakini wale wengine kila mtu na mtu wake. Na wewe Jeni tafuta mtu wako.
Mapema.
Mapema tu. Chukuchuku asije. Chukuchuku amuhusu.
Kwamba
Asije chukuchuku, shughuli haimuhusu.
kumwaliki.
Aalikwi.
Sina mwenye uwanja wake lakini.
Na kitu cha kufurahisha. Tena umenikumbusha jambo zuri. Tumecheza nusu fainali hapa uwanja wa KMC na KMC yenyewe tumeiondoa kwenye mashindano. Tumecheza fainali hapa KMC Stadium na tumechukua ubingwa. Yaani tumekuja kuchukua ubingwa sebuleni, na hapa sio sebuleni, chumbani kwa Chukuchuku.
Do.
Yaani tumechukulia ubingwa chumbani kwa nasikia raha sana. Mimi hapa na makombe mawili. Kombe la CECAFA na kombe la kumfunga la kushinda CECAFA kwenye uwanja wa Chukuchuku.
Kombe la kwanza.
Chukuchuku amejenga uwanja mzuri lakini hajawahi kucheza hata fainali. Hata hajui ina ladha gani. Anaishia kuona tu Singida na tutakuwa tunautumia uwanja kwenye mashindano makubwa makubwa kama haya kwa sababu tuna baraka nao.
Kweli.
Nitajaribu kuongea na
Muona kama vile kuna makombe mengine atakuja kupitia uwanja huu.
yani yale ambayo ya kuwakera tu akina Chukuchuku, lakini yale ambayo tuna yako serious sana tunacheza katika uwanja wetu wa Airtel Stadium, lakini kwa yale mashindano yatakayopangwa pangwa kimjini mjini hatutachagua sehemu nyingine hapa. Kama anataka kuumia aumie sana.
Kila la kheri.
Sema sisi wachezaji wa saa ngapi? Alisemaje? Alisema wachezaji wa saa ngapi?
Saa ngapi?
Wachezaji wa jioni sijui miaka 40 ngapi?
Yaani ukiona umeachwa na timu za Kariakoo kwenda timu nyingine, ujue 40 kasoro.
40 kasoro. Ameiona leo 40 kasoro ya Chama. Ameiona 40 kasoro ya Aucho. Mimi najua 40 kasoro ni Ajibu Ibrahim Migomba.